Hamjambo na karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Basi tuwasogeze kwa muktasari.
Pale hapana mgogoro tena, mwenye kuelewa kaelewa.
Madiwani 20 wa CCM wasusia mkutano wa mgombea ubunge Songea mjini.
Matokeo rasmi ya rais Liberia kutangaza kesho kutwa Ijumaa.
Ndio akampiga risasi.
Askari polisi Njombe atuhumiwa kumuua mwenzake inayedaiwa ni mchumba wake.
Na Sumatra yakana kuitambua huduma ya kimtandao ya ukataji tiketi za mabasi mikoani.
Naam, wa Liberia wanasubiri kwa hamu matokeo ya uchaguzi wa rais wa nchi hiyo, ambapo taarifa kutoka nchini humo zinasema kuanzia kesho matokeo ya awali yataanza kutolewa huku matokeo rasmi yakitarajiwa kutangazwa Ijumaa hii. Zaidi na Florian Kaijage.
Duru la pili la uchaguzi limewapambanisha vinara wawili, mmoja wao akiwa ni nyota wa zamani wa soka duniani George Weah. Weah mwenye umri wa miaka 51 alishinda duru la kwanza, lakini hakufanikiwa kupata asilimia 50 ya kura kumwezesha kuwa mshindi na hivyo kulazimu kufanyika kwa uchaguzi wa duru la pili. Katika uchaguzi huu George Weah mara kadhaa ameonekana kuwa ni mtu mwenye kujiamini kushinda urais, tofauti na alivyokuwa mwaka 2005 aliposhindwa uchaguzi na Rais Ellen Johnson Sirleaf. Mshindani wa Weah ni Joseph Boakai ambaye kwa sasa ndiye makamu wa rais wa Liberia. Akiwa na miaka 73, Boakai amekuwa makamu wa rais wa taifa hilo kwa miaka 12. Wote wawili kwa nyakati tofauti walipiga kura zao katika mji mkuu wa nchi hiyo wa Monrovia. Taifa hilo la Afrika Magharibi linatarajiwa kushuhudia zoezi la kukabidhiana madaraka ya kidemokrasia kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 70. Mwanasoka George Weah ndiye anayeonekana kupewa nafasi kubwa ya kushinda uchaguzi huu. Florian Kaijage, Azam News.
Kujadiliwa tumemwalika hapa basi tuzungumza naye, ni mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa kuhusiana na yale yanayoendelea kule Liberia. Turufu kubwa, karibu sana kwanza.
Asante sana.
Naam, turufu kubwa anapewa Weah, kwa nini?
Kuna mambo makuu matatu nafikiri ambayo yanafanya Weah apewe turufu. Kwanza ni sera, lakini la pili ni ile kiu ya mabadiliko, lakini la tatu ni changamoto zilizoachwa na rais anayemaliza muda wake Ellen Johnson Sirleaf. Hivi ndio vitu ambavyo vinapelekea watu kuona kwamba Weah anaweza akachukua nafasi hii. Tukiangalia kwenye swala la sera, ukiangalia kwa wagombea wote wawili ni zile zile, lakini sera ni zile zile, lakini namna gani ya kuweza kuzitafsiri hizi sera na kuzitekeleza ndio ambacho kinawafanya wa Liberia kuona Weah ni mtu sahihi zaidi kwao kuliko ambavyo wakimchagua huyu bwana Boakai ambaye amedumu kwa muda wa miaka 12 nafikiri miongo kipindi cha awamu ya Mama Sirleaf. Kwa hiyo bado watu wanaona kwamba huyu ndio anafaa kuliko bwana Boakai. Lakini
Kwa nini waamini Weah anafaa zaidi kuliko huyu ambaye amekuwepo na mama kwa muda mrefu? Kwa hivyo sera za mama zinajulikana vyema na yeye angeweza kuwa mtangulizi mzuri zaidi kwa sababu amekuwa na mama kwa muda mrefu zaidi. Kwa nini iwepo hiyo kiu ya mabadiliko?
Kuna maeneo ambayo Mama Sirleaf inaonekana ameshindwa, eneo la rushwa na eneo la ajira. Ukiangalia Liberia ni nchi ambayo ina asilimia 60 ya vijana ambao wako chini ya miaka 30.
Na hili ndio kundi kubwa ambalo ukiangalia katika takwimu inaonyesha hawana ajira. Sasa ile kitendo cha wao kuona kwamba huyu amekuwa katika madaraka ya kumshauri rais, kuwa karibu na rais kwa muda wa miaka 12 na bado ameshindwa, ni vipi leo hii atakuja na sera za kutufanya sisi tumwamini? Ingawa katika kipindi cha kampeni alisema ndani ya siku 150 atatoa ajira hizo 50,000, lakini je, hili alishindwa kabla, alishindwa kumshauri rais aliyekuwa madarakani kwamba waweze kuhakikisha ajira zinapatikana? Ndio maana leo hii unaona watu wengi wanaamini kwamba sasa ni wakati wa bwana Weah kuwa rais.
Turufu ya Weah inajikita zaidi kwenye ujana. Turufu ya Weah inajikita zaidi kwenye mabadiliko, ama turufu ya Weah inajikita zaidi kwa hali ya kiuchumi ya taifa lenyewe la Liberia ilivyo. Wapi anaangukia?
Kimsingi ni hali ya kiuchumi ya taifa la Liberia. Tukumbuke Liberia ni nchi ambayo ni kama zilivyo nchi nyingi za Kiafrika, kama nilivyosema awali, ina asilimia kubwa ya vijana na uchumi wake umekuwa ukitegemea madini ya chuma na kilimo, na ndicho ambacho kinaonekana hivi sasa. Tukumbuke kwamba uchumi wa Liberia hivi karibuni umeyumba kutokana na thamani bei ya ile madini ya chuma katika soko la dunia imeshuka kiasi kwamba sasa imeonekana ile pato la taifa la Liberia limeshuka, na hii kuathiri moja kwa moja uchumi wa Liberia. Kwa hiyo dhana ya uchumi kwa hapo unaona imeathiriwa, lakini pia uwepo wa vijana ambao kimsingi wao hawana ajira, na tatizo hili ambalo ameshindwa kulitatua Mama Sirleaf ambaye huyu anayegombea naye alikuwemo kipindi hicho. Sasa inatoa tafsiri hiyo kwamba kama alikuwepo kipindi cha Mama Sirleaf na yeye ndo alikuwa mshauri wa karibu wa rais, alishindwa kumshauri, ni vipi wa Liberia tutamwamini ama ni vipi wa Liberia watamwamini leo hii kumpa nafasi ya kuongoza tena kwa miaka 6?
Shukran sana kwa kushiriki pamoja nasi.
Asante.
Ndugu yetu Abasi hapa tulikuwa nasi chambua kidogo masuala yanayoendelea kule Liberia.
Asante sana.
Matokeo rasmi siku ya Ijumaa. Madiwani 20 wa Chama cha Mapinduzi CCM manispaa ya Songea mjini wamesusia mkutano wa kutambulisha mgombea wake wa jimbo la Songea mjini Damas Ndumbaro, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea uzinduzi wa kampeni zitakazoanza mwishoni mwa mwezi huu. Hatua hiyo inatokana na mgogoro wa madiwani wa Chama cha Mapinduzi CCM manispaa ya Songea mjini unaotajwa kuchochewa na uchaguzi wa kamati mbalimbali ndani ya baraza la madiwani ambazo zimeibua makundi yanayoonekana kutaka kuathiri kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo hilo. Hali hiyo inachochewa zaidi na kutolewa lawama kwa mstahiki meya wa baraza hilo pamoja na naibu wake, kwani kila mmoja kabaki na kundi lake linalomuunga mkono licha ya maagizo ya hivi karibuni ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutaka kumaliza tofauti zao hizo. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo kutoka Ruvuma.
Nyuma yangu ni shamla shamla za Chama cha Mapinduzi kuelekea uzinduzi wa kampeni zitakazofanyika tarehe 30 ya mwezi huu wa 12. Ni uzinduzi wa kampeni wa kumchagua mbunge wa jimbo hili la Songea mjini baada ya aliyekuwa mbunge Leonidas Gama kufariki dunia siku ya kuamkia tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu. Lakini unachokiona nyuma yangu ni baadhi tu ya wananchi ambao wamefika katika eneo hili la Matogolo. Ni eneo maarufu sana, lakini miongoni mwa mambo ambayo kidogo yanaleta maswali mengi sana kwa watu waliofika hapa ni baada ya kuona madiwani kupitia Chama cha Mapinduzi hawaonekani, jambo linaloonyesha kwamba hawaungi mkono kabisa shamla shamla hizi.
Siku za hivi karibuni Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa alipokuwa katika ziara yake ya kikazi ya siku moja hapa Songea, aliwataka madiwani hao kumaliza tofauti zao, vinginevyo baraza litavunjwa.
Madiwani mnaigawa halmashauri, pamoja na nguvu mlio nayo ya kuiendesha halmashauri, mnaiendesha vibaya. Na wakati mwingine miradi tumeleta fedha zinakaa muda mrefu, mnabishana kwa maslahi yenu binafsi. Mwisho, mkiendelea tutawafukuza, tutashawishi vyama vyenu viwafukuze, na kama vyama vitashindwa, tunayo mamlaka kuivunja baraza la madiwani.
Pamoja na madiwani 20 kutohudhuria katika mkutano huo, kati ya madiwani 23 wa Chama cha Mapinduzi CCM, mgombea ubunge jimbo la Songea mjini Damas Ndumbaro akiambatana na mke wake akaendelea kunadi sera zake kwa wananchi waliofika katika eneo hilo.
Nilifanya kazi kwa karibu sana na marehemu Leonidas Tutubert Gama. Mimi nilikuwa mwanasheria wake, na sisi wanasheria tunajua siri nyingi za wateja wetu. Mambo mengi mazuri ambayo marehemu Tutubert Gama alianzisha, mimi aliniambia.
Nimefika hapa ili kuweza kulifuatilia hili swala. Je, wamefikia wapi? Hii migongano inayoendelea ndani ya baraza hili la madiwani inayotegemewa kwa asilimia kubwa na watu wote waliopo ndani ya manispaa ya Songea imeishia wapi? Je, imeshavunjwa kama ilivyoagizwa la waziri mkuu?
Lakini kwa maelezo aliyetoa mtendaji wetu mkuu wa serikali, kwa maana waziri wetu mkuu, pale hapana mgogoro tena. Mwenye kuelewa kaelewa, kaongea vizuri sana, tuwatumikie wananchi.
Kama ni hivyo basi nuru yaweza kuonekana ndani ya manispaa ya Songea. Lakini je, nini chanzo cha mgogoro huu?
Sio hilo issue ya maslahi. Migogoro yetu sisi mikubwa, mimi kadri nilivyokuwa nimeona, ni hasa kwenye chaguzi zetu, chaguzi za ndani kwenye baraza, kwa maana zile kamati. Unaweza kufika mahala jambo ambalo nilikuwa naona linafanyika kifundi sana. Na ni muombe Mwenyezi Mungu pia amlaze pema mahali pema mbunge wetu. Unaweza kukuta mstahiki meya anaweza akakaa yeye na mheshimiwa mbunge wakiporopozi kamati safari akae hii akae fulani na fulani, hii fulani na fulani. Sasa ikija kwenye ukishaenda kutangaza pale kamati hii amekaa fulani na fulani, basi baraza lina kila watu wote wanaanza kubadilika. Kwa hiyo migogoro sisi mikubwa ilikuwa inaanzia hapo. Aiza hapa ikatokea, maana tuwe wazi, mstahiki akamtaka mwenyekiti wa mipango miji awe fulani, lakini unaweza akakuta kesho kuingia watu wanapiga kura anapatikana mtu fulani. Huyu naye inawezekana walikubaliana kwa jambo lipi, lakini dhana ambayo kubwa yeyote ambayo mimi nije niseme migogoro yetu si mimi nasema ilikuwa hapo tu, sehemu kubwa kwenye uundaji wa kamati.
Kwamba sisi tunataka tuzaliwe upya, na hivi kesho kutwa tuna kikao madiwani watupu, tunataka tukae chini tuone kama kuna sehemu tuliteleza, ili tuone ni jinsi gani tunajirekebisha tuwe wamoja. Na hii habari ya makundi mimi nilikuwa niombe tu, na leo nasema hapa, tunataka ife. Tunataka ife. Kila diwani hajue majukumu yake yaliyempeleka manispaa halmashauri, lakini awe mshauri mzuri hata kwa wao viongozi wetu wakubwa, mstahiki meya na naibu meya. Na mimi nafahamu athari zake. Viongozi wa juu wanapokuwa wanalumbana, wanasema wapambanapo wawili, mafahari wawili, nyasi ndio zinaumia. Sasa tu wanayeumia ni wananchi kiujumla.
Mkuu wa wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, Sebastian Waryuba, amesema jumla ya wanafunzi 55 wa shule za sekondari wilayani humo waliachishwa masomo kutokana na ujauzito katika kipindi cha mwaka mmoja. Amesema ili kudhibiti hali hiyo hana budi kuchukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na kuagiza polisi kuwakamata wanafunzi hao, wazazi na wale waliohusika na ujauzito ili iwe fundisho kwa wengine. Katika kupata ufafanuzi zaidi juu ya kauli hiyo, nimezungumza na mkuu huyo wa wilaya ya Tandahimba, Sebastian Waryuba.
Nimetoa agizo hili kama ifuatavyo, kwamba wazazi wa watia mimba na watiwa mimba na watiwa mimba na watia mimba wote wakamatwe, wahojiwe, kwa nini wanamnyima haki mtoto wa kike. Na maana yake nini? Kwamba tumekuwa na changamoto ya kuto watoto kumaliza shule tangu wanavyoanza. Wakianza kidato cha nne wanashuka kufikia kidato cha kwanza, wakianza kidato cha kwanza wanakuja kumaliza kidato cha nne wachache. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya changamoto tunapambana nayo katika maeneo yetu. Hakuna namna nyingine, hatuwezi kulalamika, lazima tuchukue hatua. Na hakuna namna nyingine ya kuwafunza.
Labda tufafanulie hapa vizuri, mkuu wa wilaya, kwa wale ambao walipata huo ujauzito lakini wako sekondari hivi sasa wanaendelea na masomo, hao nao wakamatwe
Ndio. Wanaendelea masomo wakiwa wapi?
shuleni?
Hao hawako shuleni sasa. Sasa hawako shuleni.
Kwa sababu yanayozagaa ni kwamba wako wengine ambao umetoa agizo hilo wako tayari sekondari.
Hiyo sasa taarifa sina.
Aha.
Nikiwa nayo taarifa kama hiyo nitaitafutia jibu la kuisemea.
Sawa, hebu tufahamishe agizo lako hilo litasaidia vipi kupunguza au kukomesha kabisa vitendo hivi?
Litaleta utisho, litaleta ushirikiano. Inapotokea mtu amemtia mimba mwanafunzi wa shule ya sekondari, hakika mzazi wa mtoto aliyetiwa mimba ataumia, atashirikiana na polisi katika kukamilisha hatua ile ya kisheria. Na pia mtoto mzazi wa kijana aliyetia mimba binti, kijana au binti, naye ataona anawajibika, hawatashirikiana kuficha ukweli.
Wapo ambao tayari baada ya kutoa agizo hilo wamekamatwa?
Tupate salama. Tulifanyia kazi, juhudi zinaendelea, kwa sababu taarifa zote zinabidi zikusanye zote za kisayansi zije, na kesho natoa maelekezo rasmi, maana hii ni tukio lilifanyika juzi.
Kwa hiyo bado hakuna hata mmoja ambaye amekamatwa hadi hivi sasa.
Polisi wako kwenye hatua za upelelezi kuchunguza, sasa kama bado mtu sasa hivi hatua za upelelezi bado hajapata taarifa kukamata mtu, lakini taarifa hiyo lazima itatekelezeka.
Tatizo hili la wanafunzi kupewa ujauzito katika wilaya yako ya Tandahimba ni kubwa kiasi gani?
Ni sio kubwa kitu kwa kutisha vile, lakini ni hatua tunazochukua za makusudi ili kuwafanya watoto wajue hawatakiwi kufanya hivyo, kwa maana kwamba kama wanafunzi kati ya wanafunzi wanaomaliza wakiwa 5,000 na kitu, alafu wanapata wanafunzi 55, unaweza kuona asilimia yake sio kubwa sana, lakini sisi hata mtoto mmoja ni wa thamani sana anapokuwa amepata mimba, anatia hasara serikali, kwa sababu kuna gharama imetumiwa na serikali, ingine ya bure, lakini huyu ameamua kukatisha katikati. Kwa hiyo ndoto yake haifikiwi.
Mbali na agizo hili mkuu wa
Kwa hiyo hata kama ni ndio
wilaya la kukamatwa hao wanafunzi 55 pamoja na wazazi wao na hao waliosababisha huo ujauzito, kuna mbinu gani nyingine ambazo unatumia kuhakikisha tatizo hili linakomeshwa?
tuna mbinu nyingi, tunatumia nyingi sana, tumeziainisha namna ya kufanya. Kwanza ni kuendelea kutoa elimu kwamba kwa wananchi wetu, wazazi washirikiane na vyombo vya serikali kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakwenda mashuleni na tarehe ya shule waende wote, na kuepuka vishawishi. Tunazo fedha, tumepata uchumi umekuwa vizuri, lakini uchumi hii lazima utafsiriwe katika matumizi chanya.
Sebastian Warioba, mkuu wa wilaya wa Tandahimba. Wale waliotiwa mimba wakabaki nyumbani hawahusiki au?
Wakabaki nyumbani vipi yani?
Yani katiwa mimba si mwaka jana alikuwa anamaliza, sasa katiwa mimba
Wote wanakamatwa.
kama wazazi walitoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Wote wanakamatwa. Hili ni agizo sasa jipya la mkuu wa wilaya. Wote wakamatwa, watoe ushirikiano.
Uko nami naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Ofisi za madiwani zaagizwa kutotoa leseni kwa wawekezaji wasio na mahusiano mema na jamii. Serikali yataka likizo za madaktari na wahudumu wa afya zizingatie mahitaji yaliyopo.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Askari wa jeshi la polisi mkoani Njombe anatuhumiwa kumuua kwa kumpiga risasi askari wa jeshi la wananchi JWTZ anayedaiwa ni mchumba wake kwa kile kinachoelezwa ni huenda mgogoro wa mapenzi. Emmanuel Kalemba ndiye anatueleza zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa majirani wa mtaa wa Jeshini, kata Maguvani iliyopo katika mji wa Makambako, wanasema marehemu Neema Masanja aliyekuwa askari wa jeshi la wananchi kikosi cha 514 KJ Makambako amepigwa risasi na askari polisi PC Zakayo Doto ambaye anadaiwa kuwa ni mchumba wa marehemu, huku sababu za mauaji zikiwa bado hazijafahamika.
Mpaka ikaonekana yule binti sehemu hizi amenigwa sehemu za shingoni huko. Unaona? Sasa baada ya kumpiga zile, baada ya hapo ndio akaona sasa tumie nini? Silaha, kwa sababu silaha ilikuwa ndani ya begi. Ndio akampiga risasi.
Chanzo kabisa ambacho kinazungumziwa na watu wengi ambao walikuwa eneo lile ni kwamba kuhusiana na mapenzi, ila sidhani kama kuna mtu ambaye ana taarifa kamili juu ya hilo.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Makambako Daktari Kesha Ngunda anakiri kupokea mwili wa marehemu Afande Neema Masanja ambao ulifikishwa hospitalini hapa kwa ajili ya uchunguzi.
Na uchunguzi tumeufanya na mwili tumewakabidhi ndugu wa marehemu kwa Ajili ya kuweka mochwari hospitali ya Ilembula.
Nimefika eneo la tukio na kuzungumza na mmiliki wa nyumba hii ambaye anaelezea namna tukio lilivyokuwa.
Nilikuwa chumbani, nimesikia mlio wa bunduki, melia mara mbili. Mimi nikamwambia mke wangu, nikasema kwamba hili ni kama ni mlio wa bunduki. Akasema ni kweli. Baada ya dakika kama dakika moja hivi nikaona kuna mtu anapiga kelele analia. Hasa mke wangu akafungua pazia kuangalia, akaona kuna mtu anapita ambaye ni mdogo wake sasa na marehemu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, kamishina msaidizi wa jeshi la polisi Pudensiana Protas anathibitisha kutokea kwa tukio hili.
Chanzo cha mauaji hayo bado kujulikana kwa sababu marehemu ameshafariki na mshtakiwa ametoroka.
Baada ya kufanya tukio hilo la mauaji, askari huyo wa jeshi la polisi ametelekeza silaha na kutoroka, ambapo mpaka hivi sasa anatafutwa ili kufikishwa katika vyombo vya sheria. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Serikali imeziagiza ofisi za madini hapa nchini kutotoa leseni kwa wawekezaji wasiojenga mahusiano mazuri na jamii katika maeneo yanayowekeza kwa ajili ya shughuli za uchimbaji wa madini mbalimbali ili kuepuka migogoro ya mara kwa mara. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi kutoka Mara ana taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Madini hapa nchini Stanislaus Nyongo ametoa agizo hilo katika wilaya ya Bunda hapa mkoani Mara baada ya kutembelea maeneo mbalimbali yanayotumiwa na wachimbaji wadogo na kusema migogoro inapoendelea kuwepo katika maeneo hayo, mafanikio katika uchimbaji hayatakuwepo.
Na hii ni rai kwa wachimbaji wote, ni lazima wawe na mahusiano mazuri na wachimbaji. Lakini vile vile ofisi ya madini na nyinyi ndio mna wajibu wa kuangalia migogoro yote. Lazima mtembelee maeneo ya leseni ambazo mmezitoa nyinyi wenyewe, lakini ni lazima muangalie hawa wawekezaji kama ni wachimbaji wawe na mahusiano bora na yale na nchi ambao wanawazunguka katika eneo lile.
Naibu Waziri Nyongo amesema Rais Dr. John Pombe Magufuli ana nia dhati ya kuendeleza wachimbaji wadogo kutoka katika uchimbaji wa kubahatisha unaopotezea muda.
Wanachimba wakati mwingine mpaka imani za kichawi zinaingilia hapo. Wengine wanachimba wakitegemea watapata, na mpaka wakati mwingine wanauza hadi mali zao wakidhania kwamba ukichimba pale lile eneo utapata dhahabu.
Kwa upande wake, Rais wa Shirikisho la Wachimbaji Wadogo hapa nchini John Bina akaeleza changamoto mbalimbali zinazowakabili wachimbaji hao na kuiomba serikali kutafuta njia ya kutatua changamoto hizo.
Wachimbaji hawa wanakabiliana na maeneo ambayo hayajafanyiwa tafiti, lakini pia kuna migogoro kati ya wachimbaji na wakulima. Tunaomba sheria iwe wazi.
Na baadhi ya wachimbaji wadogo wakapata fursa kumwomba naibu waziri wa madini msaada wa vifaa mbalimbali vitakavyowezesha katika uchimbaji wao.
Waziri, tunaomba serikali kwa kupitia kwako uweze kutusaidia kupata mashine za kisasa za kuvutia maji, kompresa kupulizia hewa na umeme kupitia mradi wa REA. Kwa mfano umeme ukija hapo unasaidia changamoto nyingi.
Shida yetu sisi hapa ni kutaka tupate nyenzo za kisasa. Tuna vikundi ambavyo sasa hivi vimekuwa ni vikundi duni.
Watu watambue kinachochimbwa hapa ni kwa manufaa yao kwanza.
Naibu Waziri Stanislaus Nyongo anaendelea na ziara katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mara katika kutazama changamoto za wachimbaji wadogo na kutembelea mgodi wa Buhemba uliofungwa na serikali ya mkoa wa Mara. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Umoja wa wenye magari yanayobeba mawe na mchanga Mwanakwerekwe Zanzibar umelalamikia bei elekezi ya mchanga wanayotozwa wakati wanaposambaza mchanga ambao umewekwa katika eneo la Mwanakwerekwe. Wamedai kuwa bei hiyo inawafanya washindwe kuendelea na biashara hiyo, kwani wengi wao wanakosa wateja, jambo ambalo linarudisha nyuma harakati zao za kujikwamua kiuchumi. Alisa amelifuatilia suala hili.
Ni katika eneo la Mwanakwerekwe, shughuli za uuzaji na ununuzi wa mchanga na mawe zikiendelea. Licha ya kuendelea kwa shughuli hizo, baadhi ya wafanyabiashara na viongozi wa umoja wa wenye magari ya mawe na mchanga wanadai kuwa bado wapo njia panda, kwani kupandishwa kwa bei ya rasilimali ya mchanga kumeathiri mwenendo wa biashara hiyo.
Vigari hivi vidogo vidogo vile tunaviita vikeri, eti kile tunaambiwa tani moja, uko kwao kile tani hakikutimia. Unaona? Sasa hizi bei wanazotupa hizi bado zingali ni changamoto kwetu sisi, hazifai. Sasa wenzetu tunaona sisi Sijui wanatufikiria nini, lakini kama serikali imeelekeza watu wajitegemee na wanaondosha umasikini, basi wale wao wanatukoroga.
Ilipokuwa wanachimba tu binafsi, awali yote ilikuwa mchanga, pengine tunaweza tukauza tukasupply area town kwa shilingi 60,000, 55,000, lakini tangu kuanza kuchukua serikali kwa kweli tumekuwa hatuifahamu, sitofahamu yani imeingia, kwa sababu kila baada ya mwezi, kila baada ya miezi, haikai mwezi, haikai miezi miwili, tunasikia kupandishwa bei tu.
Mkuu wa kitengo cha maliasili zisizorejesheka kutoka Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar, Ngwali Makame Haji, anathibitisha kuwepo kwa malalamiko hayo na hatua ambazo wameanza kuzichukua ili kumaliza kadhia hiyo.
Sisi kama idara ya misitu tunafanya kazi kwa kanuni. Ipo kanuni hii namba 17 ya sheria namba 3 ya mwaka 2015. Kwa vile nyinyi wao ni jumuiya na wanafanya kazi kwa mujibu ya wananchi, tutalipeleka serikalini. Ikiwa serikali itaona bei hii ni kubwa, basi serikali itapunguza bei.
Eneo hili ni maarufu sana kwa shughuli za uuzaji mchanga. Wafanyabiashara wa bidhaa hii wamekuwa na malalamiko kadha wa kadha, lakini idara ya misitu nayo imeeleza kwamba malalamiko hayo inayatambua na tayari imeanza kuyafanyia kazi. Kutoka eneo la Mwanakwerekwe mjini Unguja, mimi ni Ali Isa wa Azam News.